Jela kwa mtu ambaye anakusubiri hotelini kwako, anasema kazi hii niliopewa mwezi mzima na kusaka sikupati, aliyenituma ananilipa shilingi 100,000. Really? Unatoa roho yangu kwa shilingi 100,000? Kwa kuhitimisha, wazazi wangu, tuwaombee viongozi wetu, tumwombee Mheshimiwa Rais. Mimi ni mbunge tu, mtu mdogo mno. Je, Mheshimiwa Rais wetu anapitia majaribu mangapi? Anazushiwa mangapi? Anaumizwa na mangapi? Mimi nimetikiswa tu, ni tawi limetikiswa, moyo ulishalipuka, asubuhi naamka macho yamevimba, muda wote sijielewi, nikitembea kama narudi, nasimama katikati nauliza hivi leo naenda wapi? Alafu watu wanakula maisha tu. Mimi nilidhani wanapaswa wale watu washtakiwe, lakini kwa kuwa sijawahi kufanya jambo lolote bila mwongozo wa viongozi wa dini, wazee wa mila, wachungaji wangu na ninyi wanababati, itoshe kusema siku ya leo nimemshukuru Mungu, nimepunguza zaidi ya 99% ya maumivu ya moyo wangu siku ya leo. Lakini kwa kuongea maneno haya ili ninyi mkajua kwamba kumbe kuna comedy ilifanyika, imenisaidia mimi ku offload, kutoa huu mzigo ambao nilikuwa nikitembea nao. Wengine wakati nataka kusema haya leo, asa mheshimiwa mbunge, ya mambo yalishapoa, kwa nini unataka kuyaamsha? Nikamwambia yalipoaje? Yalipoa kwa Paulina kuonekana mwenye hatia. Yalipoa kwa Paulina kuonekana nimekatili watoto wa watu. Yalipoa wakati mwingine wengine wakiniimbia nyimbo za ukatili wakijua tunamlenga Paulina. Lakini si kweli. Nasubiri wazee na mashehe wanipe mwongozo. Wakiniambia Pauline usiwashtaki, sitokwenda mahakamani. Wakiniambia nenda kawashtaki kwa sababu ulitumia gharama kubwa na wakusafishe wakulipe fidia. Na unafahamu kumchafua mtu ni mabilioni ya pesa kumsafisha. Wakinipa mwongozo, wao unasema achana nao, hujapitia, subiri upitie ndio utajua. Mimi nasubiri mwongozo wa Wanababati. Kuanzia leo nimemshukuru Mungu, nimetoa ya moyoni. Ninyi mtachanganya akili za kuambia na hizi nilizowaambia, na Mungu wa mbinguni anashuhudia haya ambayo tumeongea kama ya kweli au sio ya kweli. Ninaamini kwa wakati sahihi tutapata mwongozo. Hawa watu wanastahili kitu gani? Mashehe, chifu, wazee, wachungaji wangu hawajawahi kushindwa kuniongoza, wanababati hawajawahi kushindwa. Mlinilea nikiwa mdogo kabisa kwenye siasa, leo nimepita hizi ngazi kwa ajili yenu. Mimi nikiona mtu anazungumza masuala ya ukatili, moyo wangu unapasuka kwamba ananionaje? Ni kweli ukatili upo na mimi naupinga kwa 500%. Lakini yupi alikuwa mkatili? Aliyekuja mwezi mzima akitafuta roho yangu, mbunge wenu, aliyepelekwa polisi akiwa hajaguswa na amekiri na ameonyesha mpaka nani za bangi, aliyethubutu kutengeneza klipu ya video iliyotembea dunia nzima kwamba Paulina ni mlawiti. Niwaombe kwa wale walionihukumu bila kusikiliza upande wa pili, tujifunze kutokuhukumu bila kujua upande wa pili. Ukijua upande wa pili utajilaumu, utasema Mungu, kwa nini nilihukumu mtu? Mimi nilivumilia nikiwapeleka polisi. Je, wewe mtu anakwambia niko hapa, mzigo ndio huu, wewe ungekula nyama ya huyo mtu? Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nimefunga mikono, ni kiongozi. Tena wakaenda mbali. Wasema wakati wanapangiwa hizo chupa nilikuwa nimewashikia bastola. Baba mchungaji, leo niseme mbele zako, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wakesha bure. Wanangu hawa asubuhi ndio wananiandaa. Hawajawahi kuona silaha yoyote kwenye pochi yangu. Jeshi la polisi linajua sijawahi kumiliki silaha na siogopi kusema hivi. Maana mimi siuzi dhahabu, sina mgodi na umiliki, na nabeba bastola mtoto wa kike napeleka wapi? Napeleka wapi? Yaani wewe ukijipanga tu kunishambulia ni siku yangu imefika, siku hiyo utaniua. Eti nilishikiwa bastola ndio maana hizo chupa zote zikajipanga kwenye mwili. Wamechunguza familia nzima, hatumiliki silaha.
Jamani, mnadhani haya ni mepesi watu kuumizwa kiasi hiki kweli? Leo nimeamua kuongea na familia yangu ya Babati, kuwaambia tembeeni kifua mbele. Wale walikuwa wametumwa kuja kuniangamiza. Mchungaji alinisomea Zaburi ya 125 kanisani kwamba mtego wao umevunjika.